Kidani kizuri hupendeza kikiwekwa katika shingo nzuri. Kidani kizuri kinapendeza kama kitawekwa katika shingo nzuri. Goldi au silver nzuri ukimvisha mbwa haipendezi. Uislamu ni dini nzuri kama utakuwa Uislamu ule upo kwa Muislamu mzuri. Chagueni pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Fa innal irqa dasasu. Irq, acha tufasiri kwa maana. Jamani, maji hufuata mkondo. Maji hufuata mkondo. Wewe umemkuta tu kwa sababu mrembo, beautiful, kaona yeye huyu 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 huyu. Kumbe au pengine kwa bahati mbaya umemkuta msikitini anaswali. Hivi kuna jambo zuri tena kuliko kumkuta msikitini mtu anaswali? Kwa Muislamu safi, yani siku zote anakuja msikitini, ndio mchumba uliomchagua. Ya akhi alkarim, Uislamu unakwambiaje? Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu. Chagua, sio chukua. Sio chagua, tafuta. Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu. Ndio tafsiri yake. Tafsiri yake wewe kwa sababu umemuona huyo tu msikitini ni mtu mzuri, bismillah masha Allah, hapitwi na kipindi, kajistiri vizuri, lakini unajua familia yake ikoje? Unaweza wewe ukajikuta wewe na mkeo maisha yenu mazuri, mnafuata misingi yote ya dini, akazaliwa mtoto akawa chakaramu ajabu, hashikiki, alafu watu wote wanashangaa, huyu imekuwaje jamani? Baba yake anajitahidi kumlea vizuri, mama yake ana maadili mema, je, mbona yuko hivi? Unajua kitachotokea? Watu wale wanaoijua ile familia watakwambia, wewe unashangaa nini bwana? Mbona babu yake mzaa mama huyo ndo alikuwa hivyo hivyo, marehemu babu yake hivyo hivyo unavyomuona huyo. Fa innal irqa dasasu, hizi tabia hizi zimerokea, yeye kafuata huko. Babu yake mzaa mama alikuwa hivyo hivyo unavyomuona huyo. Kumbe kama ungekuwa unachagua huyo usingemuoa kwa sababu kule kumuona kwako tukavaa jilbabu. Pengine yeye mwenyewe makuzi yake huko utotoni, Allahu aalam. Lakini ungechagua, ungeona huyu kama nakuwa naye kwa tahadhari za aina zote, huku nikijua lolote linaweza likatokea. Lakini kwa kuokota okota tu, mmekutana kwenye daladala, kajistiri na kavaa niqabu, pengine ya corona, niqabu ile corona, watu wameambiwa wazibe hapa, na yeye kafunika kwa ajili ya corona. Wewe unadhani niqabu ile ya Kiislamu? Nyinyi kama mawalii mnaambiwa na Uislamu, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake A, pia mnaridhika na tabia yake B, mnaridhika na nini? Dini pamoja na tabia na maadili, huyo fazawijuhu, mpeni mke. Haya, wewe mwenzangu umemuona huyu tu anakuja msikitini na kofia yake na jinsi lake, narudi kijana mtanashati, basi tumekutana msikitini, anataka mke, mimi nakumbuka binti yangu ninayo nikampa. Wewe tayari ushamjua maadili yake, huyu yukoje? Siku moja kuna sehemu nilisema tusipimane homa juani. Lisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Utamaduni wa Kiislamu, sina maana ya taarifu ile, maana ya definition, na kusudia ufupi wa neno hilo, tunaweza tukalikusanya. Maana yake ni kufuata taratibu, kufuata misingi aliyoifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Hilo tunaweza tukalikusanya, ndio neno letu la kuondoka nalo katika neno utamaduni. Lakini kila Waislamu katika eneo lao wana utamaduni wao. Sikusudii utamaduni wa Waislamu, na kusudia utamaduni wa Kiislamu. Kwa mfano, Waislamu wana makundi ya kwao wanayojinasibisha nayo. Kuna baadhi ya watu, kwa mfano, wakienda kuoa, Ili ionekane ndoa imefiti hasa kwa sasa hivi utawaona wanavaa kanzu, wanafunga viremba, wanafunga jambia, wanapakatia, ndio hivyo. Yule mtu yoyote moja kwa moja akimuona ajua yule ni Muislamu. Ule ni utamaduni wao, wanapokwenda kuoa wavae vile. Lakini sio utamaduni wa Kiislamu, la la la, bali ni utamaduni wa Waislamu. Wale utamaduni wao wakienda kuoa huvaa hivi. Ngumu nyingine, mtu shekhe kwa utamaduni wa Waislamu wa Tanzania ni kuvaa kanzu na kofia, mara nyingine na kiremba, mara nyingine na koti. Huyo atakuwa shekhe. Na kuonekana shekhe kavaa suruali na shati, hiyo kioja huo. Lakini ni utamaduni wa Waislamu wa Tanzania, sio utamaduni wa Kiislamu. Kile kiremba anachoweka mtu, ile kishari kile, huku kwetu ni alama kwamba yule mtu shekhe. Ukienda maeneo mengine, yale ni mavazi ya watu ya kawaida kabisa. Kwa Waislamu wa kule, ule sio utamaduni wao. Kumkuta shekhe Tanzania au imamu yuko mbele hapa, halafu kavaa kaunda suti anaswalisha, anaweza akakimbiwa. Lakini unaweza ukaenda maeneo mengine, huo utamaduni ni jambo la kawaida. Kwa tunazungumzia utamaduni wa Kiislamu na wala hatuzungumzii utamaduni wa Waislamu. Kwa sababu tukizungumzia utamaduni wa Waislamu, Waislamu wa pwani tu na Waislamu wa bara watakuwa wana baadhi ya maeneo wanatofautiana. Na wala hatujazungumzia eti ule utamaduni wao sio sahihi, sio mazungumzo yetu hayo. Inawezekana ule utamaduni waliokuwa nao ukawa sahihi kwa 100%, lakini kwao ukiuhamisha ule kama ulivyo, ukataka kwenda kuuvisha kwa watu wa maeneo mengine, utazusha tatizo katika eneo. Na Uislamu sio mavazi. Ndugu Waislamu, utamaduni wa Waislamu, kuna maeneo kama unataka kuposa binti wa mtu, kutaka kuoa binti wa mtu, ukienda mwenyewe kwa baba halafu ukamwambia nimekuja naomba kumposa binti yako, ndo umeshindwa kuanzia hapo, huna adabu na mke hupewi. So kwa utamaduni wa kwao wao, mtu anayetaka kuoa sio njia hizo za kupitia. Lakini kuna utamaduni wa watu wengine, hilo ni jambo la kawaida. Wewe kama muoaji unakwenda kwa baba au walii wa aina yoyote, hata kama sio baba, na unaomba kumposa yule binti, na linakuwa ni jambo la kawaida. Ule ni utamaduni wa Waislamu. Kwa tukichanganya kwenye eneo hilo kati ya utamaduni wa Kiislamu na utamaduni wa Waislamu, hii dini itakuwa nzito. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-dinu yusrun, dini hii ni nyepesi, falan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, hatoitolea mabavu mtu yeyote yule dini hii isipokuwa itamshinda yeye. Kwa dini ni nyepesi na kila watu wana tamaduni zao, lakini inatakiwa kuwe kuna utamaduni unaowakusanya hao watu wote, Waislamu wa Misri, Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Urusi, Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Marekani, wa Saudi Arabia, wote kuna kitu kinawakusanya pamoja. Hicho ndicho tunachokiita utamaduni wa Kiislamu. Wa bilmithali yattadhihu almaqal, wa bilmithal yattadhihu almaqal, kwa kutoa mfano huwa wazi yanayosemwa. Kwa mfano, tumewakuta wazee wetu katika maeneo haya Na yanayofanana na haya. Mtu akitaka kuoa anaandika barua, anapewa mshenga, halafu ndo huipeleka kule kwa yule binti anayetakiwa kuolewa. Na kule nako hukaa kikao, siku maalum inaitwa siku ya kusoma barua. Halafu wakatoa majibu kwamba wamekubaliana au hawakukubaliana kumpa mke huyo. Ukitafuta ile barua katika Qur'ani na Sunna unaweza ukafeli, usiione. Aya ya kuandika barua unaweza usiione. Hadithi ya kuandika barua ya posa unaweza usiione. Hadithi ya kutafuta mshenga unaweza ukaipata. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomuoa Maimuna, mshenga wake alikuwa ammi yake Abbas. Abbas anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuoa Maimuna. Hadithi ndefu, lakini mwisho kuna neno wa kuntu safira bainahuma, wa kuntu as-safira bainahuma, nami ndio niliyokuwa mshenga kati yao. Safir ni mwakilishi, na umu wetu katika lugha za kisiasa ni balozi. Yule balozi wa Tanzania nchini Kenya, balozi wa Tanzania nchini Uganda, balozi wa Tanzania nchini Saudia, balozi wa Tanzania nchini Marekani anaitwa safir, balozi. Lakini hizi lugha kutoka sehemu moja kwenda nyingine zinabadilika maana. Katika mazingira ya ndoa, balozi nini? Safiri sio tena balozi, anakuwa mshenga. Hiyo lugha gani hiyo? Neno moja lina maana mbili. Lugha hai yoyote, neno moja lazima liwe na maana zaidi ya moja. Mifano, neno kata, kata hii ya Kiswahili K A T na A, kata. Ikiwa unaamrisha na kukitenganisha kitu vipande viwili, kipande huku kipande huku, maana yake kata, umemwamrisha mtu. Lakini kata inaweza ikawa chombo cha kunywea maji, kuchotea maji, inaweza ikawa kata. Lakini kata inaweza ikawa ngazi katika ngazi za serikali, ikawa kata. Kwa hiyo herufi ni zile zile, zitatofautiana maana kulingana wapi ulipolitumia neno lile. Neno safiri katika lugha hizi za kidiplomasia, safiri anakuwa balozi, lakini lugha za ndoa safiri anakuwa mshenga. Mtume anasema, Abbasi anasema yeye alikuwa ndiyo mshenga katika ndoa ya Maimuna na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa je, na hii ya kwetu sisi je, ya kupata na barua nayo? Huu ni utamaduni wa watu maalum. Huu ni utamaduni wa watu maalum. Ni utamaduni wa Waislamu maalum, sio wa Kiislamu, wa Waislamu. Kwa sababu usidhanie maeneo yote kwamba watu wakitaka kuoa watapeleka barua. Ingekuwa maeneo yote, huo ungekuwa utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni wa Kiislamu unakusanya, ni wenyewe wanasema almaarifu walulumu almustamadda an shariati alislamiyya. Utamaduni wa Kiislamu ni alulumu walmaarifu almustamadda an shariati alislamiyya, ni taaluma mbalimbali, maarifa mbalimbali yaliyotoholewa kutoka katika sheria ya Kiislamu. Yale ndio tunayaita nini? Utamaduni wa Kiislamu. Kwa hiyo inakusanya kullu asalibi alhaya, kullu asalibi alhayati bima fi dhalika alfunun walmu'taqadat walmuassasat allati tantaqilu min jilin ila jilin. Utamaduni wa Kiislamu ni mfumo wote wa maisha, ni mfumo wote wa maisha, ikiwa inakusanya fani mbalimbali, itikadi mbalimbali, taasisi mbalimbali Ambavyo vyote hivyo vinahama kutoka kwenye kizazi fulani, generation fulani, kwenda kwenye kizazi kingine. Hayo ndio tunayoyaita utamaduni wa Kiislamu. Mara katika mara mimi niliwahi kuishi katika mji wa Tripoli miaka fulani fulani, katika matembezi matembezi nikawahi kuishi Tripoli, na kusudia Trablus al-Gharbi. Tripoli ziko mbili. Tripoli moja ni mji uko Lebanon na Tripoli nyingine mji uko Libya. Tripoli ule mji uliopo Libya ule, mimi niliwahi kupita miaka fulani pale, kupita pale katika matembezi yangu nikakaa siku mbili tatu. Tamaduni za kwao za wakati ule kama hazijabadilika. Kijana wa kiume anapotaka kuoa, wewe mzazi unatakiwa ushirikiane naye ili kuhakikisha anapata eneo la kuishi yeye na mke wake, sio chumba, sio chumba. Kwa uchache upate upande mmoja wa nyumba, yani kuwe kuna apartment inayojitegemea, huyo ndo anaruhusiwa kuoa. Ukiuhamisha utamaduni ule ukiuleta Tanzania, vijana wengi watabaki bachela, hawana wake. Kule ni utamaduni wa Waislamu wa wapi? Wa Tripoli, sio utamaduni wa Kiislamu. Huwezi kuruhusiwa kuoa mpaka kwanza upate apartment inayojitegemea. Hiyo kwa nyinyi, usipeleke hilo Dar es Salaam. Kwa tunapozungumzia neno utamaduni katika Uislamu ni yale maarifa na elimu na fani mbalimbali zilizotoholewa kutoka katika Qur'ani na Sunna, kutoka katika sheria ya Kiislamu. Kwa kuwa utamaduni kwenye Uislamu maana yake ndiyo hii, hatutakiwi kubagua baadhi ya tamaduni kuzichukua na nyingine kuziacha, haturuhusiwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati al-Baqara aya nambari 208, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ehe, enyi watu ambao mlioamini, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu kwa kufuata sheria zote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na kamwe msije mkafuata mwenendo wa shaitani, kwa sababu yeye ameahidi kukupotezeni. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui kwenu nyinyi, msifuate mwenendo wake. Kwa ingieni katika Uislamu kwa kufuata sheria zote. Panasemwa miongoni mwa sababu za kushuka kwa aya hii, narudia, panasemwa miongoni mwa sababu za kushuka kwa aya hii, kuna kundi la ahlu kitabi lilisilimu. Kundi la ahlu kitabi, tunapozungumza ahlu kitabi tunakusudia Mayahudi na Manasara. Kuna kundi la Wakristo lilisilimu likiwa na kiongozi wao bila kutajiana majina. Walipoingia katika Uislamu wakakubali yale yote yaliyo ndani ya Uislamu, lakini waliomba kibali, waliomba ruhusa kwamba vitu viwili waendelee navyo, waiheshimu siku ya Sabato, kuiheshimu siku ya Jumamosi, wasifanye kazi yoyote. Lakini la pili, wasile nyama za ngamia. Pamoja na kufuata Uislamu mambo yote, ila hivi viwili tu. Unadhani ungekuwa wewe ungekwambia mtu mimi naomba nyama ya ngamia nisile, ungemwambiaje? Haina tabu, sikakupunguzia mzigo au? Lakini Allah wale kwa kuomba kwao wasile nyama ya ngamia aliwaambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa kufuata sheria zote. Hamna mchezo wa kuchagua hiki nafuata na hiki sifuati. Kwa Kwa katika Uislamu haturuhusiwi kubagua baadhi ya tamaduni kuzichukua na nyingine kuziacha. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa kufuata sheria zote. Inasemekana hii miongoni mwa sababu, na inawezekana wabillahi wallahu a'lam, ikawa aya moja ina sababu za kuteremka aya ile nyingi. Wal ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, na mazingatio kishika sheria ni namna gani tamko lili linavyowaenea watu, sio mazingatio sababu ya kushuka aya ile ni nini. Hatuangalii sababu, tunaangalia tamko linavyoenea hao. Ndio kama wao waliomba vitu viwili, waheshimu Jumamosi wasifanye kazi, moja, mbili, wasile nyama ya ngamia. Vitu viwili waliomba, Wakaambiwa utaratibu huo ukisha kuingia kwenye dini hii haupo. Hebu hama nalo sasa, njoo nalo katika Waislamu wa leo, katika eneo tulilopo. Katika eneo tulipo wapo Waislamu, Mungu atuongoze, ambao wako tayari kufuata sheria baadhi na nyingine hawako tayari kuzifuata. Ukitaka muelewane vizuri na dadako, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baba yenu asiache kitu. Lakini kafa baba halafu kaacha mali, dadako anasema kwenye mambo yote tuko sawa, lakini huu mchezo wa kuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mimi hata kwa kwingine kote tutafuata Uislamu, lakini kwenye mirathi hata. Ya ayuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni, enyi ambao mnaofuata misingi sahihi ya imani, ingieni katika dini hii kwa kufuata sheria zote. Leo tuna kundi la Waislamu wanafanana na wale ambao waliomba wao sheria zote za Uislamu wafuate, lakini Jumamosi iwe special, siku maalum, ina mambo maalum moja. Lakini pia waliomba maziwa na nyama za ngamia wasile. Na sisi leo kundi linaomba mambo yote hawana tabu nayo, lakini mchezo wakati wa kurithi kwamba yeye awe nusu mtu, mali aliyoacha baba yetu wote, tena mimi ndo nimetangulia kuzaliwa kuliko huyo kaka, halafu kaka apate mali nyingi kuliko mimi, yote tuko pamoja, lakini kwenye nafasi hii hatuko tayari. Udkhulu fi silmi kafa. Hiyo moja. Lakini mengine lingine, mfano mwingine, leo wapo Waislamu, leo sio kesho, leo wapo Waislamu Tanzania hii, bali Dar es Salaam hii wapo Waislamu. Ukitaka muelewane vizuri, we ubaki na mkeo huyo huyo mmoja siku zote, siku yoyote tena umwambie kabisa wahdaki la sharika laki, wewe uko peke yako, huna mshirika. Mungu huyu wahdaki la sharika laki. Lakini ukitaka muishi vizuri na mkeo ubaki hapo siku yoyote ile. Ukitangaza unataka kuoa mke mwingine, atakuuliza msahafu mzima hukuziona aya zote ila hii tu, eh? Yani yuko tayari aya zote, muamala wote, mtaendelea kuishi na mkeo. Unapomtangazia kuongeza mke mwingine, hapo yeye kwenye hilo hayuko tayari. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa kufuata dini, kwa kufuata sheria zote. Kwa hiyo tunazungumzia tamaduni katika Uislamu, hatutakiwi kuchagua baadhi yake kuzikubali na baadhi yake kuzikataa. Na tunaposema tamaduni katika Uislamu ni yale maarifa, fani na mambo mbalimbali yaliyochukuliwa kutoka katika sheria za Uislamu. Tusije tukawa kama Mungu alivyowaambia ahlu kitabi, atu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, mnaamini sehemu ya kitabu chenu hiki na sehemu nyingine mnakikataa na kukikufuru. Mbele ilisemaje aya? Fama jazau man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab. Hivi nyinyi mnakubali baadhi ya kitabu chenu na mnapinga baadhi nyingine? Hakuna malipo anayostahiki kupata mtu anayoamini na kufuata baadhi ya maelekezo ya dini Na akapinga baadhi nyingine, isipokuwa hukumu yake hapa duniani anastahiki kudhalilishwa, illa khizyun fil hayati dunya. Lakini haitoshi, wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama anastahiki kupata adhabu iliyokuwa kali. Kwa tukirudi katika tamaduni, utamaduni wa Kiislamu, tunazungumzia utamaduni wa Kiislamu. Kwa mazungumzo yetu tumeanzia na aya ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, aya nambari 208 katika Suratul Baqara. Utamaduni kama unakusanya neno ujuzi, utamaduni kama unakusanya neno sanaa, utamaduni kama unakusanya neno maadili, utamaduni kama unakusanya neno sheria, utamaduni kama unakusanya neno imani na mengineyo, mambo ambayo mwanadamu kwa kawaida haya hujipatia kutoka katika jamii inayomzunguka. Billahi alaikum, nani kati yetu hapa aliingia katika Uislamu kwa kusilimu yeye mwenyewe kuchagua? Kama wapo wachache, sehemu kubwa tumerithi tu kutoka kwa wazazi wetu katika jamii iliyotuzunguka, tumejikuta na sisi tukiwa Waislamu. Kwa utamaduni ndio uliotuingiza sisi kwenye Uislamu, eh? Na wala sio sisi maamuzi yetu baada ya kufikia bulugh ukaamua hii ndio dini sahihi. Umejikuta we umo tu na umerithi hiyo kutoka kwa wazazi wako. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwamba wazazi wetu ile dini kwa kiasi kile kilivyowafika walienzi, waliiheshimu, waliithamini, na hatimaye sisi ikatufika tukaona hii ni dini ya kweli. Lakini kama wangeiharibu wao na kuipotosha hapo katikati hapo, mimi naamini mimi na wewe pia tungeikataa. Udkhulu fi silmi kafa. Sasa kufuata sheria za Uislamu ni sehemu ya utamaduni, eh? Kufuata imani sahihi ni sheria, sehemu ya utamaduni, eh? Kufuata maadili, na hapa ndipo sehemu tulipopoteza. Kwenye maadili ndiyo sehemu ambayo Waislamu wa leo tumeanza kupoteza. Tumepoteza kabisa. Nilisema sehemu moja kwa lugha ya utani, eh? Na hapa narudia pia kwa lugha ya utani, wenyewe na wahusu wasikasirike, utani tu. Na utani ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yamsahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yarda. Mtume alikuwa anafanya mzaha, anataniana na watu, lakini katika utani wake hasemi isipokuwa lililokuwa kweli ambalo Allah analipenda na kuliridhia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kigezo kama ni mtume, na sisi tunafanya utani kidogo, ila utani wenyewe unakuwa kweli, eh? Utakuwa kweli, utakuwa kweli. Kipindi cha nyuma, tamaduni za watu wa pwani hii, kwingine sikujui, nazungumzia hii pwani, ulikuwa ukimkuta mtu mzima ana mzigo kabeba, kunachotakiwa unafanyaje? Sizungumzii baba yako au nani, mtu mzima tu hata humjui, unafanyaje? Unampokea ule mzigo, unamsaidia ule mzigo. Ndio tamaduni za Waislamu wa pwani. Unambebea ule mzigo mpaka yeye mwenyewe akwambia basi babu rudi, au utamfikishia mpaka nyumbani halafu uendelee. Maadili haya leo tumepoteza, hayapo. Kwa hali ambayo imefikia kipindi kijana hayuko tayari kupokea na mzee naye pia hayuko tayari kupokewa. Na yule kijana Allah anaamua kumwadhibu sasa, kwa kuwa hayuko tayari kupokea mizigo ya wazee wake. Shekhe, leo watu wanabeba mabegi, ukiwauliza umo kwenye begi mna nini, wenyewe hawajui. Hawajui mna nini kwenye begi ulizobeba, unakwenda nalo wapi, hajui. Kila siku kabeba begi anaondoka, kabeba begi anarudi. Sijasema wale wamekosa maadili, ila ni utani tu, ni utani tu, ni utani. Shekhe, begi shekhe, kila siku bwana.
Kabeba mgongoni begi na ukiliweka kwenye mzani kwa uchache utapata kilo 7.5 kwenda juu, lakini kabeba raha mstarehe, hana tatizo lolote. Wamekataa kufanya taratibu na tamaduni walizozikuta kwa wazee wao, wamepata adhabu ili lile jambo liendelee la kubeba mzigo. Umekataa kubeba mzigo wa mzee ukamfikishia nyumbani, umepata adhabu, unabeba mzigo kila siku, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, unao mgongoni. Nazungumzia wale ambao mabegi yao hayana kazi, wengine kidogo yana kazi. Na wewe ulikuwa utani tu, tumepita tunarudi. Tamaduni, tamaduni, kila watu wana tamaduni zao. Au unaona mimi peke yangu? Ukirudi leo wewe ukitoka humu msikitini, anza hapo kuhesabu. Ukikuta vijana wenye miaka, na neno vijana pasikusudii kwa taratibu za nchi Vijana nakusudia miaka 45 hivi kurudi chini huku. Basi waanza kuhesabu tu 1, 2 mpaka utafika kwa nyumbani kwako kwa uchache utapata begi 37 hivi 40. Sasa swali, hawa wote begi hizi kweli wana kazi nazo? Uislamu unasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, hayumo katika dini hii. Ndio utamaduni wa Kiislamu Laisa minna, si katika sisi, man, mtu yoyote ambaye lam yarham saghirana, hahurumii wadogo, wazee ambao hamhurumii wadogo, na mapungufu katika dini. Wa yuwaqqir kabirana, na yule ambaye haheshimu wakubwa, hayumo katika dini hii, ana mapungufu katika dini yake. Ukosa heshima leo, haya yanatukuta. Na kwa kuwa tumepoteza maadili wenyewe kwa makusudi, na akitokea kijana sasa kamuona mzee mbele anakuja na unga wake nusu kiroba, babu lete nikusaidie, anaangalia upande wa kwanza, basi babu nenda. Sio nenda kwamba kweli karidhika, huyu akikunja uchochoro wa kwanza wa pili, mimi nyumbani kwangu watu watakula nini? Anajiuliza swali la kwanza. Akikosa hilo hampi, hampi ule mzigo, hampi. Nini? Tumepoteza tamaduni zetu, tumepoteza tamaduni zetu. Uislamu tuna ulazima, sio hiari, ni lazima kutunza tamaduni zetu, kuenzi tamaduni zetu, kuthamini tamaduni zetu, ili kizazi kinachokuja kikute dini hii ikiwa bado iko nzuri, iko salama, inapendeza. Mfano mwingine, mfano tu, tamaduni za Waislamu wa humu, imamu kuswalisha bila kofia, hicho ni kitu kigumu kidogo. Imamu ndo anatuswalisha bila kofia, huo mtihani. Lakini nawauliza nyinyi, katika mubtilatu sala imo kuswali kichwa wazi? Haimo Lakini katika sunna za Uislamu imo kufunika kichwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe kufunika kichwa wakati unasali ni moja katika tamaduni za Uislamu zilizochukuliwa katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza na hii kupoteza siku hadi siku. Tunaanza kwanza, tumepoteza ya kwanza, au vitu vidogo vidogo. Kizazi kinachokuja baada ya kizazi hiki kinachochipukia kingine kitakuta Uislamu huu unatofautiana mno na Uislamu ulioachwa na babu zake na babu yake. Na kudharau madogo madogo si taratibu za Uislamu. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. Maelekezo ya dini yanatuambia usidharau katika mambo mema kitu chochote. Alafu akatoa mfano walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama mambo mema yenyewe ni kule kukutana na nduguyo kwa uso wa bashasha, uso wa furaha, hilo pia usilidharau. Wewe unakutana na mwenzio hapo, umetengeneza namba 111 kwenye uso, inakuwaje? Kimekukasirisha nini? Kama kakuudhi mkeo nyumbani, huku si tuko barabarani bwana. Hata hili la kukutana na mwenzio kwa uso wa furaha usilidharau. Tafsiri yake ni nini? Jambo lolote ambalo kwa vipimo vyako ni jambo dogo, muda wa kuwa ni katika mambo mema, usidharau. Katika majambo mema tuliyoyarithi kwa wazee wetu ni imamu wakati wa kuswalisha kufunika Kichwa chake. Kwa utaratibu huu wa mchezo wa kuacha kidogo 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 kidogo, kuna hatari kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi wakaswali na pensi nyanya, pensi mtu kavaa limevuka magoti, alafu juu kavaa singlet. Ukimuuliza anakuambia ma hiya auratu rajuli, ana koti auratu rajuli ma baina surra wa rukba. Kwa mwanamume uchi ni sehemu iliyokuwa kati ya kitovu na magoti. Anakuuliza magoti yangu yanaonekana? Hayaonekani. Kitovu je? Hakionekani. Stau, stau, swala yangu si inasihi? Naam, stau. Na fiqhi inatuambia tasihu alqudwa kulli man tasihu salatuhu, inasihi kumfuata kila mtu ambaye swala yake inasihi. Mtu atakayeswali kwa utaratibu huo swala yake inasihi, isihi? Kama inasihi basi wewe imamu wewe fuata tu huko. Nini chimbuko lake? Tunadharau haya mambo madogo madogo ambayo ni katika tamaduni zetu. Siku hadi siku tunapunguza moja, siku hadi siku tunapunguza moja, na hatimaye dini hii tusipoangalia, wajukuu watakuja kuikuta ina tofauti kubwa na pale ambapo sisi tumeikuta kutoka kwa wazee wetu. Usisahau anwani waliochagua wenyeji wetu ni nini vile? Kutunza, kuheshimu, kuthamini na kuenzi tamaduni zetu. Ndugu Waislamu, waman yahun yasuhuli alhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilamu. Mtu atakayeamua mwenyewe kujidhalilisha haina kuwa wepesi wengine na wao kumdhalilisha. Waman yahun yasuhuli alhawanu alayhi, mtu atakayeamua kujidhalilisha inakuwa wepesi kudhalilishwa. Na mfano wake ni kama vile mtu ambaye tayari ashakuwa maiti, halafu kuchukua kisu kumkata. Unasikia nadhani anahisi maumivu? Hahisi maumivu kwa sababu tayari ashakufa. Na wewe ukijidhalilisha unakuwa kama vile mfu. Hata mwingine akikudhalilisha tena usikii uchungu. Wama lijurhin bimayitin ilamu, na jeraha kwa maiti halina maumivu. Kipindi cha nyuma ilikuwa kukutana na mtu mzima kuna heshima ya kuamkiana naye, na kukutana na msela mwenzio, kijana mwenzio, kuna utaratibu wa kuamkiana naye. Sasa hivi tumeshaanza kudharau hilo, tumeliona halina maana. Unavyomwamkia babako ndivyo unavyomwamkia rafiki yako hivyo hivyo. Kutana naye asubuhi, unampa mkono hivi, ushaondoka tu tayari. Sasa hii mkono au umegonga, sijui mimi sijui tuiteje. Unaona babako sasa ndio umemsalimia musafaha, ndio kupeana mkono hiyo au kufanyaje? Lakini kwa kuwa mwanzo kulikuwa na heshima hata ya kule kupeana mkono tunalidharau. Sasa hivi baba naye mtoto anagonga hivi au anakupa mkono katika ncha za vidole, ndio nini sasa? La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Leo unaliona hivi eh? Usidharau. Ukidharau lina athari mbele tunakokwenda. Kipindi cha nyuma, shekhe, ustadhi, maalim, imamu, wapo namna walivyojiweka na watu wakawaweka hivyo, wakapata heshima hiyo. Leo kwa yule usimwone vile anajua yule, lakini ukimwangalia naye kanyoa funky. Sasa wewe shehe gani mwenyewe funky inakuwaje? Iko kama kuku kishingo na yeye. Sasa shehe gani uko hivyo? Sasa ushajidhalilisha mwenyewe na watu wengine, na wewe kukuona msela tu kama msela mwingine ni jambo la kawaida. Lakini kumbe shekhe ana utaratibu wa kuishi, ustadhi ana utaratibu wa kuishi. Mashekhe na maustadhi mnaheshimiwa nyie, lakini wenyewe mjiji yuko bahati mbaya. Tuwe na adabu, tujipambe na mavazi mazuri. Wewe mbona ujipambe nayo? Abul Aswad Duali rahimahullah, katika jumla ya maneno mazuri aliyoyasema alisema maneno haya. Abul Aswad Duali, kwa taarifa yako, ni tabi'iyun jalil, ni katika matabiina, wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abul Aswad anasema maneno haya: ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa li dhi as-saqami wa dhi ad-dana kaima yasiha bihi wa anta saqimu.
Ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha mantahat anhu fa anta hakimu wa hunaka yusma ma taqulu wa yuqtada bilqawli minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Ustadhi anakwambia wewe, mwalimu anakwambia wewe, baba anakwambia wewe, na wengineo pia. Ya ayuha rajulu almuallimu ghairahu, ehe, ewe mtu ambaye unawaelekeza wengine. Mama unamwelekeza binti yako, wewe mwana unatokaje kichwa wazi? Wewe mwenyewe uko barazani kichwa wazi. Ya ayuha rajulu almuallimu ghairahu, ewe mtu ambaye unawaelekeza wengine, halla li nafsika kana dha ta'limu, kwa nini nafsi yako isifuate mafundisho hayo? Kisha akatoa mfano, tasifu dawaa lidhisaqami wa dhidhana, unaielezea dawa kwa watu wenye magonjwa ya kawaida na wenye magonjwa sugu, kaima yasiha bih, ili wapone kwa kutumia dawa hiyo. Wa anta saqimu, wewe mwenyewe unabaki kuwa mgonjwa. Hivi akili iko sawa sawa? Ibda binafsika, ianze nafsi yako. Fanhaha an ghayyiha, ikataze upotovu wake. Fa idha mantahat anhu fa anta hakimu, nafsi yako ikikoma na huo upotovu, wewe ni mtu mwenye hikma. Wa hunaka, na hapo sasa yusma'u ma taqulu, yatasikilizwa unayoyasema. Wa yuqtada bilqawli minka, na itaigwa itafuatwa kauli itokayo kwako. Wa yanfa'u taalimu, na mafundisho yataleta manufaa. Chonde chonde, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, usikataze watu tabia fulani, mwenyewe unafanya inayofanana na hiyo. Arun alaika idha fa'alta adhimu, ni aibu kubwa kama utafanya hivyo. Tamaduni za Kiislamu, kile unachomwambia mtu fanya, kuwa wewe wa kwanza. Kile mtu unachomwambia usifanye, wewe kuwa wa kwanza kujiepusha nacho. Huo ndio utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni wa Kiislamu hauingii kwamba fuata maneno yangu usifuate kauli zangu. Hayo maneno ya kipuuzi. Fuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu. Maneno gani hayo? Wewe si ndio uswa? Mtume alikuwa ni uswatun hasana. Watu wanaiga mambo yanayotoka kwako wewe kama baba. Unapomwambia mtoto wako tuondoke, nenda kaswali ya dhuhuri hiyo mwanangu, nenda msikitini, halafu wewe mwenyewe bado unacheza zurna au unacheza drafti. Mtoto anachokiangalia jambo la kipuuzi, ingekuwa la maana baba yeye angekuwa wa kwanza. Mbona kwenda kutafuta hela anaanza yeye? Kwa sababu jambo lenye maana. Mchezo wa kuswali ndo anataka nianze mimi. Anaona hilo halina maana. Lakini ukitaka mafanikio anza wewe. Twende tukaswali baba, wewe wa kwanza. Ah, usiende hivyo, katawadhe kabisa. Wewe tayari ushatawadha, unamwambia na yeye katawadhe. Unamchukua mtoto wako unaenda naye msikitini, unarudi naye. Huyu akikua haoni tabu kwenda msikitini. Lakini kama hakukuwa na taratibu hizo, nendeni mkachukua jeneza limewekwa msikitini, anangoja mtu. Nimeenda nimekaa pale lakini hakuna mtu, yeye na mwenziwe wako nje. Ah, je, sio watu au msikiti ulifungwa? Ah, uko wazi lakini hakuna mtu. Unangoja mtu gani sasa mwingine? Na mtu mmoja wewe mwanangu, kachukua jeneza ulete. Babako mdogo amekufa hapa, babu yako amekufa. Lakini anashindwa kuingia kwa sababu hakuleleka na mambo hayo. Tamaduni za Uislamu zinatutaka sisi yale tunayowaelekeza watu tuwe sisi ndio wa kwanza. Twende tukaswali, wewe wa kwanza. Wewe kuongopa vibaya, kuongopa haramu. Anakusikia baba, wewe unaongea na mtu huko, bwana inshallah kesho nitarudi bwana, bado niko Morogoro hapa. Hapa Kinondoni ndio Morogoro. Sasa mtoto anapokuona wewe unaongea na mtu kwenye simu huku unaongopa, halafu unamwambia wewe uongo haramu, hakuelewi. Hakuelewi hata kidogo. Anashindwa tu kumwambia baba, hapa sasa baba umezidi. Anashindwa kukwambia hivyo. Lima taquluna ma la tafalun. Uislamu unatutaka tunachowaambia watu, tamaduni zetu sisi ndio wa kwanza. Mwalimu unamwambia mwanafunzi remba mwandiko, wewe mwenyewe wa kwako mbaya ajabu. Sasa atakuelewaje huyu unadhani? Unadhani nakuelewaje huyu? Nyoosha mstari, wewe ukianza ubao huku juu unamalizia upande wa pili chini. Alafu unamwambia nyoosha mstari.
Hawezi kukuelewa mwanafunzi huyo, hawezi kukuelewa. Ndugu Waislamu, ili tamaduni zetu ziwe sahihi na ziweze kuigika na wanetu waweze kuzirithi zikiwa sawa sawa, sehemu nyeti kuliko nyingine, sehemu ya kwanza ni sehemu ya kutafuta mwenza. Uislamu una maelekezo pale pa kutafuta mwenza wako, sharikatu hayatik, mwenza wako katika maisha, sehemu ya kutafuta unayomfanya kuwa mkeo au unayomfanya kuwa mumeo kama ni mwanamke. Pale ni sehemu ya kwanza, na huwa tunafeli watu wengi sehemu ile. Mchumba anachaguliwa vipi kwenye treni ya mwendo kasi? Yaani mmekutana kwenye treni, umjui hakujui, kwa sababu mmekaa kiti hapa chake hapa chako, ndo tayari ushapata mchumba. Toka lini? Lakini ndio wachumba wa leo, watu wanakutana kwenye daladala. Kwa hili lazima tamaduni zetu zipotee. Uislamu unasema vipi ile? Khiyaru linutafikum fa innal irqa dassasu, chagueni pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Fa innal irqa dassasu. Irq, acha tufasiri kwa maana. Jamani, maji hufuata mkondo. Maji hufuata mkondo. Wewe umemkuta tu kwa sababu mrembo, beautiful, kaona yeye huyu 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 huyu. Kumbe au pengine kwa bahati mbaya umemkuta msikitini anaswali. Hivi kuna jambo zuri tena kuliko kumkuta msikitini mtu anaswali? Kwa Muislamu safi, yani siku zote anakuja msikitini, ndio mchumba uliomchagua. Ya akhi alkarim, Uislamu unakwambiaje? Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu. Chagua, sio chukua. Sio chagua, tafuta. Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu. Unajua tafsiri yake? Tafsiri yake wewe kwa sababu umemuona huyo tu msikitini ni mtu mzuri, bismillah masha Allah, hapitwi na kipindi, kajistiri vizuri, lakini unajua familia yake ikoje? Unaweza wewe ukajikuta wewe na mkeo maisha yenu mazuri, mnafuata misingi yote ya dini, akazaliwa mtoto akawa chakaramu ajabu, hashikiki, alafu watu wote wanashangaa, huyu imekuwaje jamani? Baba yake anajitahidi kumlea vizuri, mama yake ana maadili mema, je, mbona yuko hivi? Unajua kitachotokea? Watu wale wanaoijua ile familia watakwambia, wewe unashangaa nini bwana? Mbona babu yake mzaa mama huyo ndo alikuwa hivyo hivyo, marehemu babu yake hivyo hivyo unavyomuona huyo. Fa innal irqa dasasu, hizi tabia hizi zimerokea, yeye kafuata huko. Babu yake mzaa mama alikuwa hivyo hivyo unavyomuona huyo. Kumbe kama ungekuwa unachagua huyo usingemuoa kwa sababu kule kumuona kwako tukavaa jilbabu. Pengine yeye mwenyewe makuzi yake huko utotoni, Allahu aalam. Lakini ungechagua, ungeona huyu kama nakuwa naye kwa tahadhari za aina zote, huku nikijua lolote linaweza likatokea. Lakini kwa kuokota okota tu mmekutana kwenye daladala, kajistiri na kavaa niqabu, pengine ya corona niqabu ile. Corona watu wameambiwa wazibe hapa, na yeye kafunika kwa ajili ya corona. Wewe unadhani niqabu ile ni Kiislamu? Takhayaru linutafikum fa innal irqa dasasu. Lakini haitoshi hiyo. Na pia mke naye ili apate mume hakuachwa hivi hivi kiholela. Tumeambiwaje vile? Nyinyi kama mawalii mnaambiwa na Uislamu, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake A, pia mnaridhika na tabia yake B, mnaridhika na nini? Dini pamoja na tabia na maadili, huyo fazawijuhu, mpeni mke. Haya, wewe mwenzangu umemuona huyu tu anakuja msikitini na kofia yake na jinsi lake, narudi kijana mtanashati, basi tumekutana msikitini, anataka mke, mimi nakumbuka binti yangu ninayo, nikampa. Wewe tayari ushamjua maadili yake, huyu yukoje? Siku moja kuna sehemu nilisema tusipimane homa juani. Homa tusipimane tukiwa juani. Mtu ukimpima homa juani utaona anayo tu, mwili umechemka.
Kumbe yule hana homa, jua tu lile. Msubiri sasa arudi kivulini, apate kivuli cha kawaida, alafu mpime. Kumbe hana hata homa toka mwanzo, hana huyu, mwanzo ilikuwa jua tu linamsumbua. Na wewe hivyo hivyo, tukija tukipimana dini humu msikitini, hamna asiokuwa na dini. Nani humu msikitini atakaonesha yale makeke yake? Nani humu msikitini? Nani? Shaitani rajimu huyo. Humu anakuwa mtulivu, wewe unaridhika na dini yake. Mkutano pengine kwenye hitima, wewe unadhani ataonyesha ufalme Firauni wake? Yuko vizuri kwenye hitima, kwenye maulidi, kwenye tamasha, kwenye kongamano, msikitini Ijumaa, atakuwa mtulivu. Lakini la pili, mkiridhika na nini cha pili? Tabia na maadili yake. Sasa rudi nyumbani muone miamala yake na wenziwe ikoje. Pengine huyo mtu mtaani haelewani na watu wote pale. Akiingia yeye kakunja uso, akitoka kakunja uso. Huyu unamwozesha binti yako huyu? Uislamu unasema akikuridhisheni nini? Dini na nini? Tabia au maadili yake. Huyu ushampima hayo maadili mpaka unampa mke. Mwisho wa hadithi ilisemaje? Illa tafaluhu, kama hamkufanya hivyo. Hamkufanyaje? Hamkuchagua anayeridhisha katika dini yake na katika tabia zake. Takum fitnatun fil ardi, utatokea mtihani duniani. Wa fasadun kabirun, na kwenye riwaya nyingine aridhun, na ufisadi wa hali ya juu, ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa. Chimbuko lake nini? Umeacha tamaduni za Kiislamu katika kutafuta mwenza. Kumbe ungefuata usingempima wewe kwa kuonana msikitini. Huyo mtu mnaonana msikitini, lakini yeye na ndugu zake baba moja mmoja wasalimiani. Sasa unategemea nini kwa mtu kama huyo unampa mke? Ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja hawasalimiani. Ukiuliza nini, siku moja mimi nilipita alafu nikamsalimia dada hakuitikia. Sasa dada hakuitikia, unajua pengine alikuwa hakukusikia, pengine na yeye alishughulishwa na hasira zake na mambo tu kichwani mengi. Basi kama yeye ana hasira na mimi pia nina hasira, sina haja tena ya salamu yake. Hebu atakuja kutupatanisha Jibril toka lini? Jibril akawa mpatanishi wa watu toka lini? Nini kilichotokea? Huyu hana tabia nzuri. Hata ukimpa mke huyu, ujue umetengeneza familia bomu. Lolote linaweza likatokea. Wanaweza wakawa wema, lakini pia wanaweza wakawa sio wema. Tamaduni za Kiislamu zikifuatwa, jamii itakuwa nzuri. Tamaduni za Kiislamu zikiepukwa, jamii lazima iwe mbaya. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, utatokea mtihani duniani na uharibifu wa hali ya juu. Nini? Tumeepuka tamaduni za Kiislamu. Ndio Waislamu, hii dini yetu ni dini nzuri, lakini kawaida ilivyo, kidani kizuri hupendeza kikiwekwa katika shingo nzuri. Kidani kizuri kinapendeza kama kitawekwa katika shingo nzuri. Goldi au silver nzuri ukimvisha mbwa haipendezi. Nini? Kidani kizuri lakini kimewekwa katika shingo isiyokuwa nzuri. Uislamu ni dini nzuri kama utakuwa Uislamu ule upo kwa Muislamu mzuri. Tashwihu lislami leo, leo kuharibiwa sura ya Uislamu, chimbuko lake wale Waislamu wenyewe sio. Alislamu salihun likulli zamanin wa makanin. Uislamu ni dini inayosuluhu maeneo yote, inayofaa maeneo yote, lakini pia na zama zote. Inakuwaje Uislamu huu eti leo uwe ni kitu ambacho watu hawataki kujipamba nacho? Watu wanawaangalia wale Waislamu wenyewe, wana kama Uislamu ndio hivi, mimi hata sina haja nao. Kumbe Uislamu umekuwa mbaya kwa sababu umekaa kwa Muislamu aliyokuwa mbaya. Kidani kizuri hupendeza kikikaa katika shingo nzuri. Ndugu Waislamu, tulinde tamaduni zetu, tuenzi tamaduni zetu, tuthamini tamaduni zetu, ili tuwe raia wema katika taifa letu, waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu. Kinyume na hivyo, sisi lazima tuwe ni raia daraja la tatu, na tatu padogo, tuongeze si daraja la tano, si daraja la saba.
Uislamu unahimiza watu lazima wasome. Aya ya kwanza aliyoshushiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilimwambiaje? Soma. Ndio eh? Alafu ikaondolewa ile mafuulu bihi. Soma ya pale ina maana jifundishe. Halafu ikaondolewa hicho cha kukisoma. So, verb qaraa, fi'lu qaraa yenyewe kiasili inahitaji apatikane mafuulu bihi. Rejea katika Suratul Kahfi, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Iqra madha? Kitabaka, soma kitabu chako. Kwa kinachosomwa mbele kimeandikwa. Kule kwenye aya ya kwanza kaambiwa tu iqra, soma. Asome nini? Tafsiri yake kila kile ambacho kinachowezekana kusoma, soma. Lakini leo Waislamu wametolewa katika vyuo wengi tu. Alikuwa mtu anasomea udaktari yuko mwaka wa tatu, kabakisha miwili, katolewa chuoni. Nini unasoma elimu hizo? Sio we bwana we, soma. Halafu kikaondolewa kinachotakiwa kusomwa. Yule wale wanaosomesha kule, yule mfumo wao, wale wanaosomesha ndio sasa hii. Ya akhi alkarim, Mtume sallallahu alayhi wasallama asra Badri, mateka waliochukuliwa katika vita ya Badri, sawa, aliwapa wale maelekezo yao ilikuwa ni taalim sibyani almadina, kufundisha watoto. Ukitaka sisi tukutoe, tufundishie wanetu. Yule Muislamu, yule mwalimu alofundisha watoto pale Madina alikuwa Muislamu? Angekuwa Muislamu angechukuliwa mateka. Ya akhi alkarim, kusoma kinasomwa kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote. Huu ndio utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni wa Kiislamu haulei ujinga. Uislamu unalea watu na kuwataka wawe werevu, wajuzi. Walhikmatu dhalatul mu'min, na elimu ni kitu kilichompotea Muislamu. Popote atakapokikuta ukichukua bila ya kujali hapo alipokikuta jalalani, hapo alipokikuta msikitini, cha kwako changu kuchukua. Umepoteza pochi yako kwa mfano, pochi yako imeanguka, pochi, simu yako imeanguka, una uhakika kabisa hii ya kwangu. Ukifika pale wakati wa kuchukua unaomba idhini, jamani, hapa mwenyeji nani? Vipi kwani simu yangu hii hapa niliangusha? Unaomba idhini hivyo? Wewe ukikuta unafanyaje? Unachukua. Ndio hivyo hivyo elimu kwa Muislamu ni kitu kilichompotea Muislamu. Popote pale atakapokikuta anatakiwa akichukue, usiombe ruksa. Kuna watu wanafundisha kompyuta, uwezekano wa kusoma upo, kama wanalipia uwezo wa kulipa upo, na wewe lipa ili usome kompyuta. Wapi aya waqala taala taallamu alkompyuter? Unatafuta aya ya kuambia jifundishe kompyuta, umechelewa baba, umechelewa. Aya zinasema jifundishe, soma, alafu ikawa imeacha hicho kinachotakiwa kusomwa ni nini? Tamaduni za Kiislamu zinawataka watu waende mashariki al-ardi wa magharibiha kutafuta hiyo elimu, ili mradi wawe wanajua. Wakiwa hivyo hawatoburuzwa. Leo watu wamechagua katika serikali za mitaa, si ndio hivyo? Wamechagua leo serikali ya kitwaghuti, akhi alkarim. Haya, hiyo ya kirahmani iko wapi sasa? Na sisi ndio Mungu katupanga kwa bahati sijui nzuri au mbaya, sifa hiyo bahati weka wewe, na sisi ndio Watanzania tuko hapa. Hata ukitaka kubadilisha jiografia uruhusiwi. Wewe ni nani? Mtanzania. Inabidi uishi wapi? Tanzania. Siku utakuwa na harusi ya binti yako, umekataa kuchagua kiongozi unayoona huyu nikimwambia atakubali, kakaa mwingine gaidi. Sio gaidi kwa maana ile, kakaa mtu haeleweki. Bana, hapa sisi tunataka Waislamu wa Tanzania tamaduni zao watu wanapiga dufu kwenye ndoa. Naomba shekhe pale tunataka kufanya shughuli. Li saa ngapi? Usiku. Hayo usiku haturuhusu. Sheria namba kadha, fimbo namba kadha, mkwaju namba kadha, bakora uruhusiwi. Anakukotia vipengele vya sheria, hatimaye unaishia kulalamika, huyu mwenyekiti gani huyu? Kumbe wewe mwenyewe ndio ulioyataka. Mwanzo ungeingia na wewe katika kinyang'anyiro ukachukua, ungetusaidia sisi. Umeshindwa kuchukua, ungeshiriki kumweka yule ambaye angeweza kutusaidia sisi. Hukuchagua wewe, hukushiriki kugombea, hukushiriki kuchagua, kakaa aliyekaa, hatimaye wewe lazima uwe tairi ya nyuma utapelekwa.
Pale wanapopelekwa wenye kupelekwa. Na kwa mchezo huu Waislamu tutaendelea kuwa tunaburuzwa kila siku. Tutakuwa kama Banu Taimi, tutakuwa kama Banu Taimi kule katika nchi za Waarabu. Ili kumalizia, kipindi cha nyuma kulikuwa na watu wanaitwa Banu Taimi. Banu Taimi, bahati mbaya imewakuta Banu Taimi. Banu Taimi walikuwa yakipangwa mambo hawashirikishwi, hawashirikishwi kabisa. Yule msemaji akasema, wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Wayuqdha al-amru, mambo hupangwa, mambo husetiwa, hapa tutapitisha barabara, hapa tutaweka jalala, jamaa, hapo kuna msikiti mbele, hawakusikilizi. Yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, majambo yanapangwa wakati Banu Taimi hawapo. Wala yustasharuna wa hum shuhudu, na wala hawatakiwi ushahidi hali ya kuwa wapo pale pale hadhir. Shuhudu kwa maana wapo pale pale, hawatakiwi ushauri. Ndipo Waislamu tusipokubali kushiriki kuenzi tamaduni zetu, ilikuwa watu wanaishi vipi na sisi tukaishi katika taratibu hizo, tutaingia hapa. Yatakuwa mambo yanapangwa wakati sisi Waislamu hatupo, hatupo. Na ikitokea bahati mbaya uchuru uko pale, ndio basi Sheikh Ismail tia Fatiha, mwisho wake we Fatiha kubwa tena unaianzia mbali, wa majada wa azama wa karama wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi al-fat. Ya akhi, ndio nini Fatiha hiyo yote? Ndio unaishi hapo afu unajisifu kwa wenzio pale siku ya kupanga kikao kile, Fatiha nimetia mimi. Ushatia Fatiha ndio nini sasa? Kumbe nini? Hatutaki kushiriki majambo ya kijamii. Uislamu tamaduni zake ni Waislamu kushiriki majambo yote ya kijamii. Tukiacha hapo walipofanya wazee wetu, tukikosa kuenzi hilo, tungojee matatizo yatutokee. Tukilienzi hilo, hayatutokea matatizo, tutaishi vizuri, tutaishi salama. Tukiliacha hilo, tungojee matatizo yatutokee, tutafikia kipindi tunalaumu yule ambaye asistahiki kulaumiwa. Ndugu Waislamu, kuenzi, kuthamini, kujali na kutunza tamaduni zetu ndiyo anwani ya mazungumzo yetu ya leo. Tuenzi tamaduni zetu ili tuishi salama katika maeneo yetu, ili tuwe raia wema katika taifa letu na waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.